Wako fiti na Mason Mount amesema yuko fiti kuanza katika mechi hii. Kwa hiyo hiyo ni taarifa njema kwa sababu kikosi chetu kinaendelea kuimarika kuelekea mchezo dhidi ya Manchester City. Na hilo linanileta kwenye taarifa ya mwisho katika kile ambacho Ruben Amorim amekizungumza kuelekea mchezo dhidi ya Manchester City. Basi kwa pamoja ningependa tuanze kupitia mchezo huo ambao utachezwa hapo Jumapili, na hii itakuwa ni mechi muhimu sana kwa ndo maana nimesema kwamba tuiongelee mapema ili tupate muda wa kuscrutinize, tupate muda wa kujipanga kisaikolojia na kujua kila ambacho tunaweza kutarajia kuelekea mchezo huo dhidi ya Manchester City. Sawa, mechi hii itachezwa Jumapili ya kesho kutwa na itakuwa ni mishale ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki. Itakuwa ni game ya 31 kwa msimu huu wa Premier League na itakuwa ni mechi dhidi ya Manchester City. Na kwa taarifa ni kwamba msimu huu Man City hawajatufunga, kwa hiyo we are in good position kuelekea mchezo huo. Of course, taarifa ni kwamba hivi karibuni Man City wamekuwa na improvement kubwa sana, kwa hiyo huenda wakatupa mechi ngumu. Hiyo inanipa sana wasiwasi kwa sababu kiwango chao cha hivi karibuni kama kidogo kimeimprove. Sasa sijajua kama ni kiwango kimeimprove ama kama wao wameridhika na hali yao, kwa sababu wakati mwingine mtu anaweza kana anafanya vibaya kwa sababu ya pressure ya matokeo, lakini labda imefika kipindi Man City sasa hivi wamesharidhika na hali yao kwamba sisi jamani, hatuna tunachogombania msimu huu, basi tupambane tu labda na hiyo FA Cup, alafu tuone kama tutapata kitu msimu huu. Hatujui, lakini kwa ufupi ni kama Man City sasa hivi wamekuwa na improvement kuliko mechi zilizopita ambazo walikuwa wanapoteza mechi nyingi mfululizo katika ligi ya Premier ya pale nchini England. Sasa katika mechi hii ya Jumapili tunaweza kutarajia nini? Naomba nikwambie kwamba katika mechi tatu za mwisho Man City hajatufunga. Yaani hatujafungwa na Man City katika mechi tatu zilizopita. Hichi kitu unaweza kukiona cha kawaida. Naomba nikusisitizie hilo. Unaweza kuona kwamba kutofungwa mechi tatu na Man City ni jambo la kawaida. Lakini si la kawaida. Kwa sababu gani unajua? Kwa sababu mara ya mwisho Manchester United kuenda mechi tatu bila kupoteza dhidi ya Man City ilikuwa ni mwaka 2011. Kwa hiyo ni 2011 mpaka leo ni zaidi ya miaka 14 iliyopita. Hatujawahi kucheza mechi tatu mfululizo bila Man City kututandika. Kwa hiyo hiki sio kitu cha kawaida. Kwa hiyo katika mechi tatu za mwisho hatujafungwa. Kwa hiyo hiyo ni plus kwetu. Mimi naamini hii ni confidence kwetu na ni confidence booster, kwa sababu unapoenda kwa mtu ambaye hajakufunga muda mrefu kidogo, unakuwa kidogo unapata confidence jinsi ambavyo unacheza naye, na hiyo inaweza ikakupa uwezo wa kupambana naye kwa nguvu nyingi. Kwa hiyo hilo angalau kidogo linanishawishi kuamini kwamba tunaweza kupata kitu dhidi ya Man City, kwa sababu katika mechi tatu za mwisho hajatufunga. Kwa hiyo kwa nini atufunge kesho? Kwa hiyo naamini kesho kutwa. Kwa hiyo sioni kama tuna sababu ya kuogopa, lakini pia tutakuwa Old Trafford nyumbani, tunaweza tukapambana na tukaweza kupata matokeo. Katika mechi tano za mwisho Man United ameshinda mechi mbili, amedraw mechi mbili na amefungwa mechi dhidi ya Nottingham Forest. Sawa sawa na Man City ambaye katika mechi tano za mwisho ameshinda tatu, amedraw moja, amefungwa moja. Kwa hiyo kwa takwimu ni kama Man City angalau ameshinda mechi moja zaidi yetu. By the way, katika mechi ambazo tumeshinda Manchester United mwezi uliopita zimempatia tuzo ya mchezaji bora wa mwezi Bruno Fernandes, lakini pia mchezaji bora wa mashabiki wa mwezi Bruno Fernandes. Kwa hiyo unaweza ukaona ni kwa nini tumefanya hivi, kwa sababu katika miezi iliyopita hii ni kusema kweli tulikuwa tukiimprove. Kabla ya Nottingham Forest, kabla ya international break tulikuwa tukifanya vizuri sana. Kwa hiyo nafikiri imetupa boost sana kuelekea mchezo dhidi ya Man City ambao tunaweza tukacheza hapo kesho. Kuna kitu hapa nataka nikuoneshe. Sawa. Kwa hiyo as of now United iko nafasi ya 13 kwenye ligi, wakati Man City iko nafasi ya 5 na City anatafuta top 4, anajaribu kupambana kuona kama anaweza akapata kitu dhidi ya Nottingham Forest, kumpita Nottingham Forest, wakati United sisi tupo hata sijui tunatafuta nini, tunatafuta kubaki kwenye ligi basically. Tunahitaji tu point 3 kuwa salama kubaki kwenye ligi, lakini nafikiri hata tusipopata hizo point 3 hatuwezi kutoka kwenye ligi, hatuwezi kuwa relegated. I believe tutabaki kwenye ligi na hatuna cha kupoteza. Kwa hiyo nafikiri hizi mechi za ligi sasa hivi ni kama tunazitumia tu kutupa confidence kuelekea michezo ya Europa League. Kwa mfano tukimfunga City, maana yake tutakuwa kwenye good position kuelekea mchezo unaofuata dhidi ya Olympique Lyon, which is kitu ambacho kitakuwa kitu kizuri. Kwa hiyo I think kwa sasa hivi tujipange kwa Europa League, ligi ni kama ishaisha. Kwa hiyo hilo ndio jambo ambalo tunapaswa kufikiria. Lakini angalau siku hizi tunafunga magoli. Of course mechi iliyopita ya mwisho hatujafunga goli hata moja, lakini katika mechi 5 za mwisho tumefanikiwa kufunga goli 9. Hiyo ni zaidi ya goli moja kila mechi, ni kama goli moja na nusu kwenye kila mechi. Kwa hiyo angalau hivi karibuni tumeanza kufunga funga magoli. Bruno Fernandes yupo kwenye form ya maisha yake, na Bruno Fernandes akiwa kwenye form, Manchester huwa inacheza vizuri sana. Hata mechi ya Nottingham Forest sio kama tulicheza vibaya, tulicheza vizuri sana ile mechi, lakini kwamba tulishindwa tu kutumia nafasi ambazo tulizitengeneza. Pia hatukutengeneza nafasi nzuri, clear cut chances za kufanya watu wafunge. Kwa nafikiri hiyo ndio ilikuwa kipengele. Nafikiri pia kumwanzisha Højlund bench nafikiri kulitupa wakati mgumu sana. Kumwanzisha Joshua Zirkzee katika nafasi ya mshambuliaji nafikiri ilitupa wakati mgumu sana. Sioni kama ni mshambuliaji yeye. Kwa hiyo nafikiri tukicheza naye ni kama hatupi options kwenye kutafuta magoli, ni kama hatupi options nyingi sana, hasa kwenye anapokaa kwenye box na pasi zinapigwa zinapita nyuma yake. Ni mtu ambaye sio namba 9. Kwa hiyo tukiwa na Zirkzee namba 9 kuna udhaifu mwingi sana tunakuwa tunakabiliana nao pale, na bora tu cha kushangaza ni kwamba hata Rasmus Højlund pia sio afanye vizuri hivyo kama tofauti sana na Zirkzee, lakini cha kushangaza ni kwamba Harry Maguire alipoingia kwa dakika zile sijui 5 alicheza, takwimu zinaonyesha kwamba alikuwa na expected goals nyingi kuliko expected goals za Rasmus Højlund kujumlisha na za Joshua Zirkzee ambazo wamecheza kwa zaidi ya dakika 80. Kwa hiyo ni kama Maguire ni kama aliingia kwenye positions za kufunga magoli zaidi kuliko washambuliaji wote ambao walikuwa wako uwanjani muda wote. Kwa hiyo you could see that's a difference. Hiyo ndo changamoto ambayo tunakabiliana nayo katika kikosi chetu na hasa washambuliaji wetu. Katika mchezo huu kuelekea mchezo wa Man City, Bruno Fernandes ndo star, kwa sababu katika michezo iliyopita yeye ndo ametengeneza nafasi nyingi zaidi, nafasi 12 katika timu hizi mbili. Maana yake ni kwamba tuna hiyo advantage pia kwamba tuna mtu ambaye anafanya vizuri sana. Lakini pia Man City watamkosa Erling Haaland. Kwa hiyo nafikiri hii inaweza kuwa positive kwetu kwa sababu of course hatusumbui sana, lakini akiwepo ni namba 9 wao, ni mtu ambao wanamtegemea, ni focal point kwa kufunga magoli. Kwa hiyo asipokuwepo, I think kwetu sisi ni plus kucheza na timu ambayo haina Erling Haaland. Inaweza ikatusaidia sisi kuweza kuona kama tunaweza kupambana nao na kuweza kuwafunga Manchester City. Kwa ufupi naomba nitoe maoni kuhusu kikosi ambacho ninafikiri kinaweza kuanza dhidi ya Manchester City. Nafikiri hakutakuwa na mabadiliko makubwa kuelekea kikosi ambacho kilianza mchezo uliopita, lakini taarifa ya Ruben Amorim ni kwamba Mason Mount anaweza akaanza mchezo huu, lakini mimi binafsi kwenye kikosi changu ambacho nimetabiri kitaanza sijamweka Mason Mount, nimemwanzisha bench kwa sababu bado nafikiri kwamba ingawa anaweza akawa na work rate nzuri, lakini kumwanzisha kwenye mechi ya derby kama hivi huenda isiwe plani nzuri sana. Kwa hiyo nafikiri Ruben Amorim anaweza simwanzishe kwenye mechi hii. Kwa hiyo kikosi ambacho nimetabiri kwamba kwa sababu De Ligt pia kuna tetesi kwamba huenda asicheze kwenye mchezo huo ambao utakuwa dhidi ya City, huenda fitness yake inatiliwa mashaka. Kwa hiyo hilo pia inanifanya ni wazi kuanza na beki ya Mazraoui, Maguire na Leny Yoro, kwa sababu Maguire pia aliingia kutoka bench, lakini pia alicheza vizuri sana na yuko fit, naamini kwamba zile dakika zimemtosha kugain fitness, na pia Maguire anatupa options kwenye fouls na corner, kwa sababu ni mtu ambaye anapiga vichwa, lakini pia ana fiziki kubwa sana. Na pia kwenye mfumo wa beki watatu, kusema ukweli, Maguire amekuwa ni mtu muhimu sana siku hizi. Anacheza vizuri sana akiwa kwenye kikosi na tukimkosa tunaona kabisa difference yake. Kwa nafikiri beki tatu itakuwa Onana golini kama kawaida, lakini nafikiri beki tatu itakuwa ni Mazraoui, Maguire na Leny Yoro. Halafu kwenye viungo kutakuwa na nafikiri Ugarte ataanza pamoja na Bruno Fernandes pale chini, alafu natarajia kumuona Dalot na Dorgu kwenye wingbacks, alafu Zirkzee, Garnacho kwenye namba 10 wawili, alafu mshambuliaji Rasmus Højlund ambaye nafikiri anaweza akapewa nafasi ya kuanza katika kikosi hiki. Ningependa pia ni wewe unipatie maoni yako kuelekea mchezo huo, kikosi gani ambacho unafikiri kwamba kinaweza kuanza. Kwa ufupi, sitatabiri matokeo kwa sababu wengi mmesema kwamba nisiwe na tabiri matokeo kwa sababu ukitabiri matokeo mara nyingi zinaenda tofauti, lakini kwenye app kule mimi natabiri kivyangu vyangu, lakini hii mechi ninachokuambia ni kwamba I won't predict the results, lakini I'm telling you hatupotezi hii mechi. Hizi ndo mechi za Ruben Amorim. Hizi ndo mechi ambazo Ruben Amorim anakushangaza, na hizi ndo mechi ambazo tunashinda. Mechi ambazo watu wanacheza, timu kubwa hizi ambazo zinajua kufunguka, ambazo zinacheza, tunazi outplay mara nyingi sana. Tumeshafanya hivyo dhidi ya Arsenal, tumeshafanya hivyo dhidi ya Arsenal mara mbili, tumeshafanya hivyo dhidi ya Liverpool. Kwa hiyo na timu zote ambazo tumefanya hivyo ni timu ambazo zinapenda kucheza mpira, timu ambazo hazikai nyuma. Forest tulicheza vizuri sana, lakini walikuwa wanabaki nyuma, walikuwa wanasubiri counter attack. Kwa hiyo pia na wenyewe walitupa wakati mgumu sana. Lakini ingekuwa tunapishana, wanakubali kucheza na sisi tunacheza, tungeweza kuwafunga pia. Kwa hiyo naamini Man City kwa sababu ni timu ambayo haitakubali kukaa nyuma, itakuja ikiamini kwamba inaweza ikatufunga, itashambulia sana. Kwa hiyo naamini kwamba wataacha gaps nyingi sana na tunaweza kumuona kesho Dorgu akiwa kwenye ubora wake mkubwa sana, na natarajia kumuona akifanya makubwa kwenye mchezo huo na tunaweza kushinda mchezo huo vizuri sana. Lakini sitabiri matokeo, lakini I believe kwamba hatuwezi kupoteza mchezo huo. Sawa. Basi hayo ilikuwa ni maoni yangu kuhusu mchezo dhidi ya Man City ambao utachezwa Jumapili mishale ya saa 12:30 kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Old Trafford katika mechi namba 31 ya Premier League ya England katika msimu huu wa soka. Lakini pia tumepitia updates za kikosi na kila ambacho Ruben Amorim amezungumza kuelekea mchezo huo dhidi ya Manchester City. Hapo kwenye comment chini unaweza kuniandikia maoni yako kuhusu kile ambacho tumezungumza, lakini pia swali ambalo ninakuachia hapa ni kikosi gani ambacho unafikiri kinapaswa kuanza dhidi ya Man City, lakini unafikiri pia ikiwa Mason Mount ataanza ni nani ambaye ungependa aanze badala ya ni nani apigwe benchi ili Mason Mount apate nafasi. Asante sana kwa maoni yenu mengi ambayo mmeniandikia, nafurahi sana. Na Bao Designer, James Nandi, Tony Baldwin, Dennis Kendaria, Nandi, James Babamili, Kendaria pamoja na Nehemia Briba. Wote ninawashukuru sana kwa maoni yenu. Endeleeni kusubscribe, lakini pia like na kushare video zetu, na pia msiache kutufuatilia kule Instagram na katika mtandao wa X na TikTok.